Mtu muongo ni akwambia ati Mungu ndiye anachaguaga rais. Rais huchaguliwa na watu.
Come again.
Rais huchaguliwa na watu. Unasikia? Lakini si Mungu. Kuhani ndiye huchaguliwa na Mungu. Tuko na chama tatu.
Who told you that?
I mean three government. Government ya biguni ndiyo inachagua mtu wa kwao.
Yesu!
What do you say?
Awe ni Musa, o, eda. Government ya pili ni ya binadamu. Itachagua wale wanataka.
Hey!
Ule mwenye eloquence, talala, tikilia, mitisa, hebu fanya hivi, hebu fanya hivi, wachague huyo mtu wao. Nitawajengea hospitali, hamtalipa diapers wa mama. Pastor, are you okay? Pastor. Ya tatu ni shetani. Ndiye huchagua watu wake.
God forbid.
Hachaguliwi na binadamu, hachaguliwi na Mungu. Ni yeye mwenyewe anachagua. Anaambia Yesu, hii yote nitakupatia ukiniinamia, sababu napeaga. All these kingdoms have been dedicated to me and I give whoever I choose. Hizi serikali tatu, kila serikali ina ofisi yao. Ya mwanadamu ni mwanadamu. Tangu wakati wa Sauli, Mungu alisema hataki tena kuchagua kiongozi.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
Lakini kuhani anaambia Samueli, wachana na huyo mtu.
Unasikia wewe?
Alikuwa handsome na tall. Eliabu kamwambia, huyu ndiye nataka. Mimi siangalii kama nyinyi.
Okay. Now your head correct.
Supposing Jesus comes now, what do you have that can show you are a faithful Christian? Hapo umegonga watu, umeroga watu, usalamiani na watu, ushirikiani na watu kwa jumuiya, lakini kanisani unakuja.
Kichwa yako iko sawa, you mad?
Kichwa maji.
What?
Kichwa maji. Na ukikufa ni chairman analeta matangazo. Father, wacha nitumie Kimani kwa sababu ni rafiki yangu, hawezi kufa leo. Hey Father, tumepotesha mzee wetu wa kwaya. Nani huyo? Father, nikikwambia utastuka, kaa chini kwanza. Na huyo mzee ndiye amekuwa akishitua watu kwa hii kanisa. Akiamka mimi siimbi kwaya tena. Kwani wakati huku unaimba hakukuimbwa? God is good. So mwache hii maringo ndogo ndogo mko nayo.
Mama.
Wewe jitayarishe, Mungu akikuita. Kuna hii wimbo ya Raila inazunguka, ukiitwa naitika. Leo hii ameitwa.
Jesus! Jesus!
Mungu akikuita hapa sasa, mimi sitafunga misa, nitatoka nikubariki mwili yako uende wapi? Kwa mochari na niendelee na misa.
Jesus.
Mimi ndo nikienda sasa mtatafutana. Mungu ni mwema. Mungu akikuja akukute kama unafanya chenye Mungu alisema ufanye.
Nice.
Even when others are delayed.
Oh.
Hii siasa ndogo ndogo wacha.
Okay, ni sawa. Ah, ni sawa.
Mkutano wetu si pesa. Mkutano wetu si kufundisha watu kutoa. Mkutano wangu ni spiritual.
Hakuna.
Sababu huwezi kuwa na Mungu na ukose hizi takataka hizi.
This man.
Huwezi kuwa na Mungu ukose busi.
Jesus.
Huwezi kuwa na Mungu ukose samaki.
You're a liar.
Which God is that?
You're a liar.
You are not connected.
I say, what are you talking about?
You are not connected.
Oh my God.
Simu yako angalia, itakwambia No network. Simu inakwambia no network, na ya kiroho inakwambia are you connected? Because 99% of Christians are pretenders. Bwana asifiwe. Bwana vigeregere asifiwe. Uongo.
Hey!
Hauna kitu unamsifu nacho. Hakuna kazi unafanya yake. From Monday to Sunday, Saturday. Leo Sunday unakuja tu story. Mochari ndio imejaa zaidi. Jela zimejaa na watu hawa hawawezi kujiokoa.
My God.
Washa sign agreement na shetani.
Oh, poor child.
Kama mtu ameua mama yake, what do you want this person to do?
Mimi sijui tutakuja fuata maneno ya nani. Pastors ndio wanatuambianga kiongozi mzuri anatoka kwa Bwana, anachaguliwa na saa hii anatuambia ati hakuna kiongozi wa siasa, hakuna president anachaguliwanga na Mungu. Anatuambia binadamu ndio huchagua president. Lakini hapo nyuma aliishi kutuambia kiongozi yeyote mzuri anachaguliwanga na nani? Na Mwenyezi Mungu. Lakini sasa kwa sababu pia yeye wamemkasirisha, walitaka kumnyang'anya kiwanja ya kanisa, amebadilika sasa. Anasema mtu mwenye anachaguliwanga na Mungu ni kuhani peke yake. Apart from pastors, hakuna mtu mwingine anachaguliwanga na Mungu. Hiyo ni kulingana na Jemo. Mi najua anaongea hivi kwa sababu politicians wamemkosea, walikuwa na secret plans za kuchukua kiwanja yake ya kanisa. That is why unamsikia anaongea na uchungu design hii. Lakini hapo nyuma ameishi kutuambia politicians walienda kwake nyumbani akawaombea, Mungu akawachagua. Saa hii ashabadilisha, hataki kusikia maneno ya politicians. So pia huyu Jemo pia yeye ako 50-50. Anasema hakuna mtu mwenye anaweza sema ati mimi ni kiongozi, mimi ni governor, mimi ni president, mimi ni MP, ati nimechaguliwa na Mungu. Hiyo apostle hataki kusikia hiyo maneno. Anasema hawa watu wanachaguliwanga na binadamu pale kwa ballot. Hapo mimi naweza kubaliana na yeye, sikatai. Lakini si yeye ndiye alihusika kuombea one of these people, some of them hadi wakawin hiyo kiti. So tuseme kama Mungu angekataa huyu mtu hawezi kuwa. Ama tuseme hawa watu wenye politicians wako kwa kiti saa hii na hakuna kitu wanasaidia wananchi, walitoka wapi? Kwa sababu hiyo politicians atakwambia nimechaguliwa, hii ni kazi ya Mungu. Lakini sasa Jemo anatuambia sio kazi ya Mungu, ni kazi ya binadamu. So in short, pia hawa pastors wetu nowadays ni kama hata hawajui ni wapi wako, ni side gani watasupport, ama ni yani wako kwa sababu wengine wako tu. Leo wataongea hii, kesho wataongea ile. Yani in short, pia wao wana behave kama politicians. Wako na political characters ndani yao hata kama wanajiita viongozi wa kanisa. Anyway, we amini venye utaamini. Kama unaona viongozi wanachaguliwa na Mungu, amini hivyo. Kama unaona ni binadamu wanachagua viongozi, amini hivyo. At the end of the day, kiongozi ni kiongozi, hata kama alichaguliwa na matawi.